Kwenye maisha kuna watu wamezaliwa kwenye maisha mazuri, maisha ya kitajiri na vitu kama hivyo. Video ya leo ni tofauti kidogo kwa sababu ni documentary ambayo nimeifanya kwa miaka karibu toka 2016 mpaka leo. Ni miaka karibu 7 au 8 hivi kuhusiana na maisha ya kwangu binafsi, lakini pia maisha yetu nilikotoka mimi mwana kwetu, na especially katika harakati za kujaribu kujenga nyumba kwa ajili ya wazazi wangu. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana, mapito niliyoyapitia ya hapa na pale, lakini at least mpaka sehemu ambayo nimefikia kwa sasa. Kama unatazama kwa mara ya kwanza, lengo la hii video ni kwamba wewe unayenitazama ambaye ni mtu uliyezaliwa kwenye maisha ambayo mimi nimezaliwa, utagundua kwamba unamhitaji Mungu akusaidie na upambane, kwa sababu swala sio wewe mwenyewe tuishi, lakini kuna watu wengine pia ambao wanatakiwa kuishi na kumshukuru Mungu kwa niaba ya uwepo wako duniani. Lakini cha pili, kuna wale ambao of course hawajapata bahati ya kuzaliwa kwenye maisha ya umaskini na maisha magumu, kwa sababu mimi naita bahati, kwa sababu kama ingekuwa sio bahati, Mungu anaweza kukupitisha popote anapotaka. Sikiliza, unaweza kuchagua marafiki, unaweza ukachagua vyama vya siasa, lakini huwezi kuchagua wapi utazaliwa. Yaani utajikuta umezaliwa Tanzania, upende usipende, utajikuta umezaliwa Marekani, upende usipende, utajikuta umezaliwa Masai kama mimi, upende usipende. So ni muhimu kuwa na maisha ya uhalisia kulingana na kile ambacho wewe upo. Wale wanaonifahamu, mimi ni mtu ambaye siku zote ninajisikia vizuri kuwa mimi na ninashukuru kuwa mimi. Sijawahi kutamani kwamba labda pengine ningezaliwa si wapi. Kuna mtu mwingine nikimwambia mimi ni Masai, ananiambia bora ungesema hata wewe Mchaga. No, mimi sio Mchaga, mimi ni Masai na nimezaliwa kwenye maisha ya chini sana, maisha ya umaskini. Mimi ni mtoto wa maskini, mimi ni mtoto wa mkulima. Wewe ambao unaangalia labda wewe ni mtoto wa tajiri na nini, inawezekana hii video isikufae na inawezekana ukaona kwamba nilichokifanya sijafanya chochote kwa sababu kwenu ulivikuta vipo. Mimi sikukuta kilichopo. Kwa hiyo nimejaribu sana kadri niwezavyo kukimbia hivi na hivi, angalau kufanya kidogo nilichofanya au kufanya kidogo ninachofanya kwa ajili ya wazazi wangu. Jambo la kwanza, wazazi wangu ni watu wakubwa kwa maana ya umri. Kaka yangu anatimiza miaka karibu 60 hivi karibuni, karibu 60 hivi karibuni. Kwa hiyo baba yangu ana miaka karibu 80, you know what I'm saying. Kwa hiyo ni familia ya umri wa muda mrefu, na mimi kwa sasa ni wa mwisho baada ya ndugu zangu wawili kutangulia mbele za haki ambao walikuwa chini yangu. Kwa sasa mimi ni wa mwisho. Kama kijana, moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikipambana navyo sana kwenye maisha, sio tu mimi na watoto wangu kuishi vizuri, lakini at least pia na wazazi wangu pia waweze kuishi vizuri. Sasa ni changamoto kwa sababu moja. Cha kwanza, unajikuta wewe ni mzazi mdogo, a young father. Hapo unajikuta labda una watoto wanatakiwa kusoma, okay? Unajikuta na wewe binafsi una bili za kutosha za kucreate your life. Kumbuka katika umri mdogo kama huu au umri wa namna hii, ni umri ambao unatengeneza msingi wa maisha yako na wewe itakuwaje. Lakini at the same time ukiangalia nyuma, unaangalia kwamba sio tu wewe na watoto wako, sio tu wewe na maisha yako, lakini kuna wazazi. You know what I'm saying? Kuna wazazi, kuna watu ambao wanakutegemea. So mwaka 2017 nilitamani sana kujenga nyumba kwetu, kwa sababu sisi kama Wamasai nyumba zetu mnafahamu ni nyumba za majani, nyumba za matope na vitu kama hivyo, na ndio nilikotoka. Sasa katika hali ya kutamani kujenga nyumba, nilianza msingi na nikajenga nyumba, na baadaye nikakosa hela. Baada ya miaka kama 5 nyumba ikavunjika, ikasambaratika. Utafanya nini? Ni nyumbani. Mwaka jana nikaanza tena kujenga nyumba. Kwa kwenye documentary hii au kwenye video hii Utaona hiyo nyumba kwa sasa mwaka huu na mwezi uliopita nimeweza kupaua, kwa bado nang'ang'ana, sijafika, bado nang'ang'ana, lakini at least kichwani mwangu ninakumbuka kwamba wazazi wangu wale ambao Mungu aliwatumia kunileta mimi duniani, wewe leo ukaniona, wanatakiwa at least katika uzee wao na wao wakae kwenye nyumba nzuri. Naomba ujifunze kwamba kama wewe ni kijana, ni mtoto wa kiume, ni mtoto wa kike, umezaliwa kwenye mazingira yote uliozaliwa, cha kwanza kubali umezaliwa wapi. Cha pili, usijifananishe na mtu yeyote unayekutana naye mjini, kwa sababu huwezi jua ametokea wapi huyo mtu na huwezi jua alikuwa na sapoti gani. Lakini kuna wewe na mimi ambaye hatukuwa na sapoti yoyote isipokuwa Mungu na wewe mwenyewe. Yaani mimi na Mungu tu ndo tumesapotiana. Yaani kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akainuka kwa ujasiri akasema yeye ndo amesababisha wewe ufike hapo ulipo. So watu kama hao ni watu ambao unatakiwa kuendelea kupambana usiku na mchana, kupambana usiku na mchana. Lakini pia ukiwa ni mtu wa aina yangu mimi, unatakiwa uelewe kwamba swala sio bahati, swala ni kupambana. Kwa hiyo vikiwekwa vitu viwili mezani, ikiwekwa cha bahati na cha kupambana, na kushauri chagua cha kupambana, kwa sababu ukichagua bahati pengine unaweza usipate bahati, na usipopata bahati maana yake ni kwamba wale ambao wako nyuma yako ambao ulitegemea wewe ndio wapambanie, utakuwa umewaangusha sana. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo karibu kwenye video ya leo. Kwa kawaida channel hii tunazungumza mambo ya safari, lakini leo nimejisikia kukupitisha kwenye hii documentary. Baadhi ya picha pengine ni zimechukuliwa muda mrefu sana, kwa sababu toka mwaka 2017 tunajaribu kuchukua picha hizi na baadhi, kwa hiyo zinaweza kuwa haziko sawa sana. Niko tayari kwa comment yoyote, niko tayari unitukane, niko tayari useme chochote utakachosema, I don't care, ila mimi najua baada ya kutazama hii video inaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kama huja subscribe channel hii, naomba subscribe, like, comment na kushare. Hii ndio channel pekee ambayo watu wanazungumza ukweli jinsi ulivyo. Hii ndio channel pekee ambayo unaweza ukaiamini, kwa sababu taarifa tunazozitoa hapa asilimia kubwa ni taarifa tulizozifanyia uchunguzi na utafiti. Mimi naitwa ArrivalTv mwana kwetu. Leo nilijaribu kutaka kufikiria kuongea Kiingereza kwenye huu utambulisho, lakini nikakumbuka kwamba nadili na wananzengo Waswahili wenzangu. Ingawaje kwenye documentary nimeongea Kiingereza, lakini at least nimeshakupa picha ya nini kinachotakiwa kujiri. Asanteni sana kwa kunitazama. Watu wangu wa safari, tuko pamoja. Maskini wenzangu tuko pamoja. Wapambanaji wenzangu tuko pamoja. Tupambane. One day it's gonna be good. Thank you for watching. Karibu kwenye documentary. Niambie kwenye comment tujue tunasonga vipi.
I was born in a poor family back in the Maasai village, and in 2017 I went back home. I was trying to build a house, but I encountered some challenges. That's me and my brother, and that's the house which my mom lives. That's my mom and some children back in the village. And this is my car when I went home in 2017. I was really wanting to build a house for my parent, but due to financial situation, I couldn't. Then
First of all, today I slept in my car, and it's because I just come home. This is home, the place where I was born. There is nothing else you can hear here except the noise of birds, a lot of birds. This is home. If you look at that place, yeah, this is the house. This is the house. This is the family as well. And so this is the place where I was born. We were born here, and this is where we live. This is where we live. You gotta see the top. And what I want to say is that I was really born in a Maasai country, in a Maasai land, and as a Maasai, you see, I've been raised here, and God have taken me through from here over the world. I've been to so many nations, but I was born here, right here. These are the farms of my father. We used to Plant maize and everything right here.
So I went back home in 2017, wanted to build a house for my parent, but the thing was, I was also in a very financial problem trying to look for money. But 2018, I went back home, and this is me. I was driving that white vehicle, and this truck just brought some building material to home, ready to fight the fight of building the house for my parent. It wasn't easy, bro. It was so hard. This was the first time we're digging the ground in my family to put the foundation. This was the first brick laid down in the ground of my family. We started building After 6 years, this house collapsed because I couldn't continue to build.
The house.
I didn't have money. I went through a hard time in financial. And now in 2024, I started building it again. And this is me now in 2024 with a new house, which I was building, which I started building again in 2024 for my parents. So this is now the same home, another truck, but that was now the new house which I started in 2024. Now, by the grace of God, we were in that level. And then at this point of time, I went back home now to roof this house. But this was not the first house we started building in 2018. This was a new house because the previous house we started building in 2018, and then it stayed up to 6 years only in a later level. It was then broke down because it got a lot of gaps, and because I couldn't continue to build. I didn't have money to keep doing. Man, it was a very big struggle trying to try to give my parents a home. Well, they are old. My parents are old, almost over 80, but I don't really care. I want them to stay in the nice house, and I want them to at least be rejoiced, be happy that they got a son who wanted to do something for them. So I always wanted to do something for them. But you know that I'm also a young father, raising kid and take them to school and trying to manage a lot of things, man. So this was the first house foundation, as you can see. Those were the first bricks we brought down on 2018, and that was the house. That's still the house though. That's still the house. But for now, by the grace of God, we are roofing this house, and I believe it ain't going to be broken again. So this is how we cook our lunch, whatever, in the village. You have to remember one thing. This is now 7 years after I had the dream to build a house for my parents, and the first house was broken down. This is me driving back again to the village on the next day from where I slept. At this time, I didn't sleep in my car in the village, but now I'm driving from where I slept to go to my village and to begin roofing the house. For now, we are in the roofing stage, and I really believe I want this house to be done maybe in a month's time. So let's listen a little bit.
So you see the direction on this car, waiting for guys who are builders to come over here, and we're going to drive all the way to that place where is our home. So guys, this is the village, and this house, this was the only modern house we had in our village, but the owner died, I think like 15 years back. I don't know what's happened, but this is how it looks like when the owner died back in around 15 years ago. So guys, thank you for joining. This is Divine, and I'm just trying to show you where is my village and what I'm doing now, trying to build a house for my parent, which I started in 2018, and after some years the house collapsed because I didn't have money to keep building it, but also the material, the blocks were not good enough to sustain the situation and the weather. So today I'm waiting for the builders. We're going to roof the house today. We're starting roofing today, and thank you for joining. That place is actually a historical place for me because in
98. That was my first bus stop from the village, go to town, Arusha. I have to take a bus from the other side. And the funny things, I didn't have fare to pay, so I have to hid myself under the seat so that the conductor cannot find me and charge me money. And thank God I was successful. My trick was successful, and that's how I get out of the village and go to town. Thank you. Keep watching.
As you all can see, we started rocking in and driving through bushes, through rough roads, through dust, through whatever you can call, way to my village, as we today going to roof the house. And that's it. In the car, I got me with my buddies, my guys, the builders who are going to roof the house of my father. I mean, my parents, I'm building this house for both of them. Yes, in the Maasai traditional, a father will stay in his own house and a mom will stay in his house. But I told them, hey, guys, it's so expensive to build two houses. So you guys, what you're going to do, you're going to have different rooms. This house is 3 bedroom and a sitting room and bathroom inside.
Jitahidi naye akajenga hiyo.
It's a modern house. I'm building a modern house for them. You know what I'm saying? So this is a way to my village. I mean, to my home exactly. We already are home. We're already home. You can see that you don't see many houses. That is home, beautiful flowers, beautiful natural flowers. In a village, there are a lot of good things. I like village though. So this is now 2024. Started building 2018. The house collapsed after 6 years. We started building. Now, this little house you see, that is where my dad lived. And the other over there, which has a blue thing on top, that is the house I showed you on 2018. And now my dad lives in this house. You can see the kind of family I am from. I thank God to be born here in this family because God has a reason why how I was born here. And one of the reason is, this is what I'm doing. At least give my dad and mom a modern house. So that's my mama. Oh, that's my mama and that's my daddy. I don't know where were they going, but these guys are really happy. They're extremely happy because something like this is happening in their life after 60 years of marriage. My dad and mom married for like 60 years because my first brother is turning 60 this year. So which means these guys have been married for more than 60 something years. They've been living together. What a time. So they are old, almost like 80 something. But yes, I'm proud to do this even at this age because I've been also surviving and trying to make something out of nowhere.
Ukoa?
I was born in this forest, in the village. And yeah, so those are the material. And the guys, my guys are on the top roofing it, putting it to be what it is supposed to be. Well, I thank God for this stage. It's been a long time since 2018. Can you imagine when they saw my first brick broke down here in this home? They were excited in 2018, but looks like their dream went down. That was went steady down because it looks like the hope were going down, but all of a sudden, God raised me again to do this work. And this is me eating a very sweet food cooked by my mom. My mom cooked for me rice and beans in the village. That is the house I showed you in 2018. Look at it. It is old right now. It's been really old for all those time.
Yani nani sitari.
And that is the reason why we're doing this. And now the previous house was around here, around these bushes. If you can saw some broken bricks, that was the place where we put the first house in 2018 here. But then now we are rebuilding it again. We are building a new house. Looks like, who was that in the Bible who went back to Jerusalem and built the wall? Nehemiah. That was Nehemiah, if I'm not wrong. So yes, guys, that's how we're doing. And this is some water. This is my guys, the builders. We are getting
Lunch here before they got on top of roof again to begin with.
25.
That's my dad. Dad was there. He was happy, and he is happy. I know he's happy. I know these guys are happy because of what God is doing through their boy. Now, this is the house after roofing. This is just part one of this documentary, but I would like to show you everything. We are now in this stage, and by the grace of God, I believe in a month's time, this thing